Guys, good morning za asubuhi. Okay, leo tuko Vlogmas day 6 and kama unaangalia Instagram unajua kwamba kuna rafiki yangu amejifungua. Nilipost kwenye account yangu ya Instagram ya siku ambayo nilimuona, nilienda kumuona mtoto hospitali, and right now nataka niende nikamuone mtoto nyumbani kwake. So kabla kwenda kumuona mtoto nataka niende sokoni nikanunue nguo, nataka nikanunue vinguo vya baby girl and then tutarudi nyumbani tutavifua, tutavianika and then tutampelekea nyumbani kwake. So nimeamua kwamba I bring you along with me, okay? Kwenye huku kutafuta nguo za mtoto na pia kwenda kumuona, na tutamuona pia mtoto wake kwa pamoja. She is beautiful and she's big. Big, 3.8 on bed. 3.8, 3.5. She was big, huge. Anyway, so twende pamoja. Okay guys, tayari nimeshamaliza. Niliweka muda mchache tu, nikaweka muda mchache tu, and then baada ya kuweka nimezifua vizuri na sabuni ya unga na maji ya vuguvugu, and then nimezianika. I hope na yeye mwenyewe hakuna umeme, kwa hiyo nazi expect zikauke saa mida kama saa maana sasa hivi ni saa 7, kwa hiyo nazi expect by saa mpaka saa 9 zote tayari zimekauka. Then nitawafanyia haul kidogo, nitawaonyesheni zilivyo ambavyo nguo ambazo nimezichagua, and then sasa nitaenda kwake kumpelekea. I hope na yeye mwenyewe anajua namna anavyo akipokea nguo zake za mtoto anavyofanya. So I hope na yeye mwenyewe ataziosha tena na atapasi, kwa sababu hamna umeme, kwa hiyo hamna namna ya kupasi kwa siku ya leo. So guys, tusubiri zikauke and then tufanye small haul niwaonyesheni, okay? Okay guys, tumeshamaliza, zimeshakauka nguo, so nitaonyesheni haraka haraka then nitaondoka. Okay, kwa kuanza nina hii, zingine ni kubwa but you know you can't go wrong na kitu ambacho ni kikubwa, kwa sababu mimi atakivaa tu, yani sio kama nikingenunua ambavyo vitakuwa vidogo. Okay, ni kubwa na pia ana dadake, kwa hiyo pia hiki anaweza kavaa yeye, anaweza kavaa dada yake, kwa hiyo ni top. Okay, kuna hiki hapa kiko vizuri hivi, and then kama mnavyoona print zake ndo hizi hapa, and then kuna hii hapa, and then hapa kuna kimkanda, and then kiko hivyo. Kuna this one here, it's okay, na mikono mirefu hivi. Okay, this one here, I love this one kwa sababu Aimar had kama hichi cha kijani, kama rangi kama hii. She had hiki. Okay, hiki hapa, hiki shirt button closed, you see it? Alafu ikaptua hivi button kwa huku chua chengine. This one it's so cute, kina mifuko. Okay, najua atatumia mifuko but kina vimifuko, kina hiki kibota hapa. It's black but it was, yani ilikuwa ni mpya, unajua plastiki na kwa hapa chini hivyo, na ni ya brand ya Kappa. There it is. So cute. Yeah, hapa she's pretty. This one has this another one. Hii pia ni hii itamfit kabisa. The color ilikuwa it's so nice. Hiyo hapo. And then And then the last one is this one. It's so cute pia, the material ni iko vizuri. Okay, hiki pia. This one. This tupata na hiki. Hii ni hairband. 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 And then this top ambayo somebody liked it, lakini sio kwa ajili yake. Just got it. It's a kid top. Nadhani mtu kuanzia miaka 5, 6 anavaa hiki. For Aimar, if you know Aimar, comment up down below. But hata hii kwa Aimar naona ni kubwa. But by the way, if you know Aimar, comment down below. Hii ni Aimar. And we are done. Kunja na hii Aimar. And we are done. So, see you at the baby's home. Okay? This is Levina. Mnamwona how big she is. Mwangalieni alivyo mrefu. Ana muda gani wazi? Mwezi? Wiki 3. Ah. Na ule pale ni Lau.
Hi, Lau.
Lau.
Lau. Lauren.
Lauri. I think na uko busy huko, anataka anibanjulie simu yangu. Oho.
Nimerekodi little thing.
Neno yako bwana. Huyu hapa mama mwenye narekodi
Unapeleka wapi?
mtandaoni.
Rekodi tu, mimi ndo mother house.
Huyu ndo mama mwenye nyumba mwenyewe, mwenye majembe yake. Jembe lingine limeenda dukani kuletea wageni.
Jamani, Levina is big. Hadi raha.
Nakwambia. Okay guys, tayari nimesharudi and namalizia video hapa. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeenjoy, kama umeipenda, please like video hii. Kama una swali lolote, una wazo lolote, unaweza uka comment hapo chini kwenye comment section. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena kesho. Bye bye.